Haya, mada ya leo inasema Jehova siye aliyemtuma Muhammad. Tukisema Jehova tunamaanisha Mungu aliyejifunua ndani ya Biblia, sio aliyemtuma Muhammad. Msomaji, msomaji wangu, ninataka okay. Fungua Korani sura ya 4 aya 79. Korani sura ya 4 aya 79. Ninaenda kuinukuu, inasema hivi: wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha, wala hapahitaji ushahidi mwingine. Mada ya leo inasema, hapana, nishasoma.
Nisome tena?
Sikiliza, watu wengine hawajui, yaani humu kichwani humu
Wanasema umenukuu.
wanasema soma.
Umenukuu, tuisome. Wema uliokufika umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufika umetoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha, hapahitaji shahidi mwingine.
Chukua Lulu wa Marijani, soma hadithi namba 1175, niulize swali. 175.
1175. 1175.
Ulipafunika hadithi namba 1175.
Aha. 1000. Sufiani radhiallahu anhu amesema Mtume wa Allah SA aliumwa akainuka, hakuinuka kwa siku mbili au tatu.
Ndio? Ndio.
Akaja mwanamke fulani akasema, ewe Muhammad, mimi natamani ya kuwa shetani wako atakuwa amekuacha, kwani kama amekukaribia tokea siku mbili au tatu. Allah aliyeshinda na kutukuka akamteremshia, na hapa kwa mchana na kwa usiku unapoliandama Mola wako mlezi hakukuacha wala hakukukasirikia dawa.
Asante.
93:1 3 Qur'ani Bukhari hadithi namba 400 hapa.
Basi Korani 4:79, Allah ni shahidi Muhammad anapopelekwa na watu kwenda kuwa mtume. Allah ni shahidi. Katika hadithi sahihi za Kiislamu, huyu mwanamama anasema, Muhammad, natamani shetani wako amekuacha. Alafu inakuja aya inasema Mola wako hakukuacha. Swali langu, naomba mnisikilize. Huyu shetani ambaye amemwacha Muhammad kwa siku mbili tatu akiwa mgonjwa ndiye Allah? Kwa sababu kwenye Korani 4:79 kule pamesema Mwenyezi Mungu ni shahidi. Kwa hiyo hakuhusika kwenye kumpa Muhammad utume. Alipotoka pangoni, Muhammad anamwambia mke wake, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Manake aliyembana Muhammad pangoni alikuwa shetani. Nataka kujua, je, huyu aliyemtokea Muhammad kwenda kusema baada ya yule mwanamke akimwambia kwamba shetani wako amekuacha ndiye Allah?
Haya. Mwalimu wangu hapa kinamchanganya hii hadithi. Mwanamke anasema yule shetani wako amekutokea, na nyinyi mnasema ni Allah. Mbona huyu mwanamke anasema shetani ndio amekutokea? Sasa huyu shetani ndio nani?
Waislam, takbir. Takbir. Sallallahu ala Muhammad. Mbona kama tumepoza vile? Hebu kila Muislamu kunja ngumi. Nataka nimlete Sheikh Suleiman Mbogo ajibu hili swali. Tikisa kidogo. Kohoa kidogo. Kohoa tena. Takbir! Bado nataka vidume, kunja ngumi. Tikisa kidogo. Kohoa kidogo. Kohoa tena. Takbir! Nataka nimlete ajibu swali hili. Ameona ni swali. Wewe una jibu la kujibu swali hili? Unalo eh? Kwa muuliza swali ambalo majibu yake unayo.
Tumeona yeye mwenyewe anajua sio nini jamani. Sasa atakajibu nini? Taka nimlete Sheikh Suleiman Mbogo ajibu swali, ila nitatumia dakika 2 mpaka 3, seme inshallah. Dakika 2 hizi ni za nini? Ukafiri katukana sana. Eti anasema ngoja tuone Waislamu watakapochangisha watatoa nini? Inna lillahi. Kwa nini? Eti kwa sababu tunadaiwa maturubali, tunadaiwa umeme, tunadaiwa spika, eti spika zenyewe zimechoka. Msiba mkubwa sana. Eti kafiri anatukana, eti dini ya haki anaijua alafu anaitukana. Inna lillahi. Mimi tumuonyeshe kwamba vipenzi vya Allah wapo na majemedari tupo. Semeni inshallah. Bado seme inshallah. Taka nione majemedari wa Allah, huyu kafiri aone kwamba majemedari wa Allah wapo na vipenzi vya Allah tupo. Tunasoma Alam Nashrah moja, alafu taomba watu 10 wamuonyeshe kwamba vidume wa Mwenyezi Mungu hapo, walete shilingi 10,000 10,000 tulipie matenti, lakini pia tupate vifaa ambavyo vitamtangaza la ilaha ila Allah. Naomba usome Alam Nashrah moja inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Watukufu ndugu zangu Waislamu, mada ya leo, je, Muhammad ni mtume aliyetumwa na Yehova? Kwa maana Allah, manake mwenyewe akaja akathibitisha Allah. Lakini kahangaika sana, kaitumia hadithi katika kitabu hiki kwamba hadithi ya Jundubi kwamba Mtume sawa sawa aliumwa, mwanamke mmoja akamwambia shetani au shetani wako amekuacha. Yeye kashukulia ndio hoja. Oh, Muhammad au huyu shetani ndio Allah. Mbona havihusiani? Kwamba hapa mtume hajasema mimi nina shetani, hakusema hivyo. Mwanamke ndio anasema. Na ndio maana mimi napenda kutoa mifano ndani ya Biblia. Nilitoa kule Daudi akaamrishwa na Bwana aende akawahesabu wana wa Israeli, tukakuta kauli ile ile kaamrisha shetani, kazunguka zunguka kaiacha. Sasa mimi nakupa mfano mmoja. Hebu nisomee Luka 11:15.
Na Luka
Anzia 14. 11:14.
11:14 inasema, kitabu cha Luka
Inasemaje? 1:14.
1:14.
Ndio. 11:14.
Naam, 11:14 kitabu cha Luka inasema,
Naam. Inasemaje? Aha.
naye alikuwa akitoa pepo,
Naye jamani, tumeona Yesu, tunaambiwa na yeye alikuwa akitoa pepo. Ikawaje?
ikawa pepo alipotoka yule bubu akanena, makutano akastaajabu,
Pepo alipotoka yule bubu akanena, makutano akastaajabu.
wengine wakasema, huyu
Sikiliza, huyu
anatoa pepo kwa Beelzebuli mkuu wa mapepo.
kwa nini mkuu? Haya, tuseme Yesu anatoa pepo kwa Beelzebuli kwa sababu kasema. Kwa hiyo kule yule mwanamke kumwambia mtume wewe au shetani yako akuache, ndio tuseme kuwa na shetani. Basi tuseme na hapa Yesu naye alikuwa akitoa pepo kwa mkuu wa mashetani. Wewe unaonaje hapo? Sio ngoma draw hiyo. Wewe uelewi. Sasa mimi nataka nimalize utata. Kuna aya kaisoma sura ya 6 kwamba Mtume sawa salama aya 50 akasema hiyo aya moto. Hebu isome hiyo aya. Kwanza nitoa majibu, ngoja ile tuimalizia. Soma hapo kwanza kuhusu shetani.
Na kuhusu shetani
Naam, ukurasa ngapi watajie? Kitabu?
703 katika kitabu cha Barwani, Qur'an ya
Naam. Fasiri ya barua. Naam. Inasemaje? Aha.
inasema hivyo, asemavyo Mwenyezi Mungu.
Sikilizeni, hayo ndio majibu. Asemavyo Mwenyezi Mungu
Baada ya kusoma riwaya ya Anas bin Malik na riwaya ya Abu Huraira juu ya mtume kuwa ana shetani.
ya kwamba ana nini? Ehe.
Sasa
Sasa
soma
maneno ya Mwenyezi Mungu. Tunaacha maneno ya watu, tunataka maneno ya Mwenyezi Mungu. Yanasemaje?
maneno ya Mwenyezi Mungu anasema hivi, akasema Ibilisi, Mola wangu, kwa sababu umenihukumia kupotea, lazima nitawapambia upotevu katika ardhi, na hakika nitawapoteza wote, kwa kuwa waja wako miongoni mwa waliosafishwa.
Inasemaje? Akasema Ibilisi, Mola wangu. Aha. Ndio. Endelea. Hakika. Aha. Ndio. Endelea.
Akasema Mwenyezi Mungu, hakika wewe shetani Mamlaka juu ya waja wangu
Aha. Hakika wewe shetani Huna mamlaka juu ya waja wangu na Mola wako
na Mola wako anatosha kuwa ni wa kutegemea.
Endelea, endelea huko. Endelea.
Sasa hakika yeye shetani,
Endelea. Hakika yeye shetani, Danieli uelewe.
hakika yeye shetani hana nguvu juu ya wale walioamini,
Hakika yeye shetani Kwanza shetani hana nguvu walioamini. Kila walioamini mkono juu hapo. Ukiacha mtume, sisi wenyewe hapa, shetani hana nguvu, shusheni. Endelea.
hana nguvu juu ya wale walioamini
Kwanza walioamini shetani hana nguvu hapa.
na wanamtegemea Mola wao.
Na wanaomtegemea Mola wao.
16:99 hiyo.
Endelea.
Shetani hana nguvu ya kuwaingia waumini,
Kama shetani nguvu ya kuingia waumini unaoona hapa.
hana nguvu hiyo.
Hana. Sembuse mitume wa Mwenyezi Mungu.
Basi yaliyo kinyume na haya,
Basi yaliyo kinyume na hayo kariwaya ze Waislamu takbir.
hizi ni katika kupotosha ukweli
Kwa hiyo
ambazo riwaya hizo zina lengo la kuchafua sifa za Mtume Muhammad
ndio sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe unafuata vile wewe mwanamke kasema, wewe vipi? Kwa hiyo hoja ya msingi nenda ile 6:50 Qur'an, anasema ya moto, ya moto imekuunguza basi hiyo. Muda umeisha. Anasema bado sekunde 10 nakusubiri.
Akitajibu hapo, je, mwanafunzi umemwelewa? Yamlete huyo mwanafunzi wako aulize swali.
Haya, ziko zote mbili.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna msiba.
Yaani ni msiba mzito, moyo wangu mpaka unahangaika.
No.
Wanakwenda wamesoma tafsiri ya Barwani, wanasema huku ni kumchafua mtume. Msomaji, chukua wakeze mtume na wanawe, kilichoandikwa na Sheikh Abdalla Saleh Farsy aliyekuwa kadhi mkuu wa Zanzibar, kisha kawa kadhi mkuu wa Kenya, aliyekufa mwaka 1982, amefia Oman.
Naam.
Anasema nini akitueleza kilichomtokea Muhammad pangoni siku ya kwanza? Anasema
Basi Mtume akafanya hofu, akarejea kwa mkewe, akamhadithia, na pale pale homa kubwa kabisa ikampanda, akataka afunikwe na maguo.
ndio
Mara akawa anatetemeka kwa nderema na kuwezeka na kusema, najihofia nafsi yangu yangu na kunizuga.
hii ndio inaitwa day one in Islam. Muhammad amekaa pangoni siku miaka miwili. Ndani ya hiyo miaka miwili ndio linamtokea tukio hili, amebanwa na shetani. Anafika kwa mke wake, ndio anamwambia najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Waliokuwa wanamwambia ikra, anasema mimi sijui kusoma. Wakambana mpaka Muhammad akapata shida. Ningesoma hapa kitabu cha maisha.
Endelea, endelea.
Sawa. Nini? Adhana.